Fika mahali nyumba zilizojengwa tangu enzi za ukoloni, lakini bado hata hazikarabatiwi, na wakati kuna wafungwa wanakula bure na kulala bure wako pale. Saa nyingine ni jambo la kusikitisha. Ninafahamu kwa mfano JKT wana kambi nafikiri 24, magereza yako 129, si ndio? Ni 129. 129 katika nchi nzima. Kambi za JKT ziko 24, si ndio? 24. Sasa wenye kambi 24 wanakwenda kuwajengea wenye kambi 129. Nyumba hizi zimejengwa na JKT. Ni lazima ndugu zangu, na mimi niseme kwa dhati bila unafiki, tuna wajibu wa kujitathmini watu wa magereza, kwamba kwa nini tuwe na magereza 129 tumeshindwa kujijengea sisi wenyewe nyumba. Udongo upo, ulitolewa bure na Mungu. Makuni yapo, ukichoma matofali yatapatikana. Tumeshindwa nini? Na leo nimeshukuru jenerali wa magereza, nimepita nimeona hata na maua yamepamba pambwa hivi vitambaa, na hayo yamefanywa leo kwa sababu ni siku ya sherehe. Fika siku nyingine alafu zunguku uingie mle ndani, utashuhudia ukweli ninayoyasema. Leo hapa JKT wamevuta maji mpaka hapa, lakini maji magereza hawajayaingiza kwenye nyumba. JKT wamevuta maji kwa ajili ya nyumba hizi ambazo watakaa magereza, lakini ingieni kwenye vyumba mle, hakuna maji. Kwa hiyo magereza hawajakaa na kupanga mikakati ya kuyaingiza hayo maji humo ndani. Kwa hiyo mkiruhusu leo watu kuingia mle maaskari magereza hawatakuwa na maji. Jamani, nasema uongo? Kuna maji humo? Nani? Kamishna Jenerali, maji yameshaingia? Bado hayajaingia. Magereza oye! Kazi ipo. Lakini nimeeleza leo, nimefurahi kwa sababu nyumba hizi zimejengwa. Niliahidi kuwa serikali ingetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ili kupunguza tatizo la makazi kwa askari magereza. Kama nilivyosema, wameteseka sana. Na kwa kweli kama nilivyoahidi, mara moja fedha hizo zilitolewa Disemba mwaka 2016. Lakini tarehe 16 Machi 2019, baada ya takriban miaka miwili na ushee kupita tangu kuanza kwa ujenzi, nilifanya ziara nyingine hapa, na lengo lilikuwa ni kukagua maendeleo ya fedha tulizozitoa bilioni 10 zimefanya wapi. Kilichonisikitisha, nilipofika hapa nilikuta nyumba hizo zimejengwa kwa asilimia 45, 40 hadi 45. Fedha umetoa bilioni 10 na tuliwapa TBA kwamba kashirikianeni na magereza mkajenge. Baada ya miaka miwili na ushe, ujenzi ulikuwa asilimia 40 hadi 45. Iliniumiza, ilinisikitisha. Na ndiyo maana nikaamua kwamba ni kikosi gani kingine ambacho angalau kinaheshimika katika kufanya kazi tofauti na hawa. Niliwaita JKT, nikamuita Brigadier Jenerali Mbuge na nikaongea na CDF kwamba nataka mnitumie wanajeshi wa JKT waje wajenge hapa. CDF alisema nakuletea. Kesho yake walianza kazi hapa, na leo Ndio imetumika. Nilitoa bilioni 10 hazikufanya kitu, wakafanya asilimia 40, na ni chombo cha serikali TBA. Bilioni 3 zilizobaki asilimia 55 ndio zimemaliza kazi. Pongezi sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania. TBA mimi siwapongezi, najua mmewapongeza wengine, siwapongezi kwa sababu hawakumaliza na walipewa kazi, hawakupanga structure za kufanya mambo yao. Na mimi nilivyo huwa sitaki niwe mnafiki, siwapongezi TBA na wabadilike. Wasipobadilika siku zijazo tutaivunja TBA. Magereza oye! Kwa hiyo ninayazungumza haya nikijua kwamba ndugu zangu wa magereza mtabadilika. Ninajua kuna hatua mbalimbali mmeanza kuchukua kwenye kilimo, na nimemwona Kamishna Jenerali amezungukia maeneo mengi, ni mwanzo mzuri, lakini tafuta jipu lilipo ili kusudi mabadiliko yawe makubwa. Inawezekana labda uwashirikishi makamanda wako. Kuna makamanda wazuri tu, wasomi wazuri tu, wazuri kwa sura, wazuri kwa kazi, kila kitu. Sasa sioni kwa nini mahali fulani pakwame. Ninalizungumza hili ndugu zangu, ninawapenda sana, lakini ni lazima tubadilike. Ndugu zangu, haya yanayofanyika ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Nimefurahi JKT wamemaliza hizi nyumba. Ni matumaini yangu watakaopata nafasi ya kuingia humu watazitunza. Nimeingia ndani, nyumba ni nzuri sana, zinapendeza sana, isipokuwa maji. Kwa hiyo Kamishna Jenerali na wizara wote mnaohusika, hakikisheni maji yanaingia huku kabla ya maaskari magereza hawajaingia huku. Hili mlifanye kama operation, lakini pia mjipange kuanza kujenga nyumba zingine. Hili nalo ni wito wangu na ni ombi langu, Kamishna Jenerali na watendaji wako, ili mjipange, ili hata kama mkikwama mahali, serikali itawaongeza fedha ili makazi ya maaskari magereza na maaskari wengine yaweze kufanikiwa. Kaa tu baba. Tunajua tunajenga nyumba kwa ajili ya maaskari polisi, tumenunua nyumba kule Dodoma kwa ajili ya immigration, tumeamua kulipia nyumba zote za jeshi la wananchi ili maaskari wetu wakae bure. Tutaendelea kuboresha makazi ya maaskari. Ninafahamu kwa hapa zaidi ya maaskari 2785 wa jeshi la magereza wamepandishwa vyeo. Tutafanya hivyo kwa wote ili kuhakikisha majeshi yetu yanatumika kikamilifu kwa makusudi ambayo yalikuwepo tangu enzi za baba wa taifa.